Vipi vipi watu wangu, welcome to Kenya One YouTube channel. Make sure una subscribe, una comment na una share na mabeshte wako. Kwa nini? Hapa ndo tunapiganga ngumzo kuhusu masuala yote yenye inajitokeza, relationships, economics, politics, art and design and fashion, zote ziko hapa ndani. Na siku ya leo nataka kuwapiga surprise moja kubwa sana. Hii surprise ni gani? I have a guest, a very great person, a very decorated person, and guess who is she or he? So in the meantime, allow me to introduce my guests and who is
Thank you, Kenya One, for having me.
Welcome, welcome.
My name is Nancy Gathoni, a professional model and a
Sheria. Hapa ndo tunachukulia sheria mikononi, eh? So Nancy, who is Nancy?
Nancy is a beautiful, bright lady, born and raised in Kiambu County. Limuru, najua pako na sifa.
Watu wa Kiambu. Huko nasikianga baridi jo. Baridi huko inakuanga na familia mzima huko.
Chana na kwetu. Mimi sina sweta, wewe ushavaa makoti.
Ayaya.
Anyways,
Hii ni ya swag, si ya baridi. Ni ya swag by the way.
No comments.
Yeah, so Nancy ulizaliwa Kiambu. Shule?
Bado nilisomea Kiambu, Limuru, village inaitwa Ngecha.
Ngecha Village.
Yeah.
Watu wa Kiambu. Ngecha. I think I know Ngecha.
Yeah, Ngecha. Huko ndo nilisoma pre-primary, nikaenda primary school pale Jonathan Mara, nikasoma mpaka class 8, yetu ilikuwa class 8 si grade 8.
Oh. Millennials, millennials.
We wacha.
Nancy, wezi jiita Gen Z. Wezi jiita Gen Nani?
Mi ni Gen Z. Mi ni Gen Z.
By the way, Gen Z inaanzia miaka ngapi? Ni watu?
90, 2000 ama?
I guess 202. I don't know. Tuambieni hapo kwa comment.
2000 if I'm not wrong.
2000.
Mtuambie mi na yeye nani ako right.
Mi nasema 202.
Haya.
Wewe unasema?
2000.
To bet.
Sounds like a trap.
So ukasomea pale Raima High School.
High school, I went to Kamboi Girls High School. Iko Kiambu, Githunguri.
Watu wa Githunguri.
Yeah. Pia pale nikapita. And I joined the great Murang'a University of Technology.
Wow.
Famously known as MUT.
MUT, Murang'a University of Technology.
Yeah. Yeah.
We, watu wa MUT, watu wa MUT, watu wa MUT, tumekuja kwenyu sasa watu wa MUT.
Yeah.
So Nancy, umeniambia we ni model. So nini ilikuinspire kufanya model na si kukuwa msanii ama?
Kukuwa msanii inaweza kuwa ngumu na hii sauti yangu.
Sauti yako ni sauti ya msanii.
Sauti yangu inagwara, labda ya radio.
Presenter.
Yeah.
What inspired you kukua model?
The fact that whatever I put my mind to, I always achieve it. Mi ni mtu nikiweza jaribu kitu na nijicommit, nitajipata tu nimeachieve.
Wewe ni ule kusema na kutenda.
Yeah. So nilikuwa nimeenda events kadhaa kadhaa. Before nilikuwa like, mi nikuwe model. Mtu anavaa nguo mara 7 kwa usiku. Kazi ni kuchange akirudi, kuchange, Mi siwezi fanya hiyo.
Mimi,
Mimi?
ni Gathoni nduĩke model.
No, siwezi fanya hiyo. But nika develop interest. And then kukatokea event ya scouts, I'm a scout also.
Wow.
Kukatokea event ya Mr. and Miss Kiambu Rovery. Rovery ni Rovers. Rovers ni section ya 18 to 25 years kwa scouting.
Nifunzange hizi mambo zingine sielewi.
Yeah. So kukatokea event ya Mr. and Miss Kiambu Rovery. Nikasema juu niko na beshte model, by then Miss Muta alikuwa beshte yangu.
Mwenye alikuwa at that time. Wow.
I think anaweza nionyesha basic, nikuje huku nioshe scouts. Juu sidhani scouts wanajua hii maneno.
Ukuje ushine.
Nikuje ni shine.
Kiambu ikutambue.
Yeah. So akanifunza basics na nikajaribu.
Ukajaribu ama ukafanya?
Nilitokea.
What happened kwa hiyo event?
It wasn't bad and it wasn't good. Ilikuwa tu hapo katikati. Juu I was the only female contestant. Ladies hawakutokea. Kiambu mzima wasichana waliogopa.
So how was the experience? Since hiyo ndo ilikuwa first event yako.
Yeah, my very first pageant.
How was the experience?
I gave it my best shot hadi kama sikuwa naweza sana. I'd say my work was pathetic, but hiyo time nilikuwa naona nimeweza.
Eh, mbaya. Eh, we mtu akiambu na model bana.
So ikafika masaa ya results. Obviously nilikuwa na expectations, lazima nitapewa, I'm the only female contestant.
Wengine walikataa kutokea.
But to my surprise, guys, judges wakasema they were not satisfied.
Why?
Walisema tu we are not satisfied, so we think we have to do the competition again.
We, judges. Na ulikuwa peke yako?
I was the only one. I did all the 7 categories.
Oh, sijui venye models who judge, but I guess kwa futa hii team na hii team ikakuwa zinakutana. Hii ski uoga ikose kutokea. This is the winner.
Really?
Yeah. Yenye imetokea ndo winner, kama ingine haijatokea.
Okay. Wow.
Wengine wakiogopa, wengine wanashinda. So I guess ulifaa kuwa the winner.
Yeah, I also felt the same, but nilipigwa surprise moja safi.
Dustin constant.
We dust iko kila mahali. So wakasema itarudiwa. I went home disappointed. Nikasema tu mi sitatokea hata wakipanga tena.
Wow.
Juu wananibeba aje hivyo.
Walai. Juu kama hata uko na roho, juu kama ni mimi, acha tu niache.
I know.
Sijui kama ni mitaa nimelelewa.
I know. I understand.
Sijui, acha tu niache. So, hiyo ndo first event nimekudisappoint.
Yeah. Yeah.
Will you continue ama kwanza uli relax?
Yes. Nancy will continue. Because whatever we put our mind to, we always achieve.
Iron Lady.
So wakapanga. Mwanzo nilikuwa nimesema sitatokea. And then I sat down and was like, nisipotokea, wengine watokee na wapewe, wataona yenyewe haikuwa yake, hakufaa kupewa.
Watakufunika.
I was like, acha nitokee. Let me prove I deserved this.
Now this is event 2.
Event 2, that was June last year.
June last year.
Nikatokea, gave it my best shot, nilikuwa nishajipimp, outfits, nini nini. Nilikuwa tunangoja masaa ile umekaa.
Star.
Mlidhani.
Star ndo huyo.
Mwanze hii kitu bana, mnipatie niende home.
Star ndo huyo. Ametulia ako like, okay, yo guys, let's go.
Yeah. Nikatokea, nikafanya mambo yangu and I got it.
Ulishinda?
Nilishinda. Tulikuwa 7 ladies, nilishinda.
Haya, judges walikuwa the same ama walichange?
Wawili walikuwa the same, mmoja sasa alikuwa ameintroduciwa a new face.
How was the feeling?
I was super excited. Nilikuwa naangalia huyo judge zile za, wewe mzee ulidhani? Ulidhani?
Karibu mfanye zile za you can't see me John Cena we.
Yeah. So yeah, I got it.
Yeah.
And I was super excited. Yeah.
Okay, Nancy. When did you start doing modeling as profession?
After I got that title, nikafikiria kama nimekuwa Miss Kiambu Rovari na sikuwa nimejituma sana, what if I lock in,
Ujipe.
niamue, let me see, let me do this,
Yeah.
nione itanifikisha wapi. So nikaanza kutafutana na models wenye sasa ni tycoons kwa industry. Nikapatana na a guy known as Nick.
Nick.
Yeah.
Nick, big up Nick.
Yeah, Nick ana own brand inaitwa El Centro.
El Central.
Yeah, iko Thika.
Big up watu wa Thika, El Central.
Yeah.
Big up.
So nikajoin El Centro, nikaanza training hapa na pale. Ilikuwa tu inafika hivi Friday. Ah, mimi huyo Thika.
Thika.
Training nitarudi Sunday, niendelee huku hivyo hivyo. So hapo nikapatana na wase wa kunimentor, wase watani inspire, watu walinionyesha this is the way in this industry. So yeah, that's when I started doing it as a profession.
Wow. So, kwa modeling industry, ni lesson gani umelearn, life lesson?
Nimelearn about patience and discipline because Naambianga my models, runway inanga beast.
Aha. Aha.
Hii si kama music industry ati mnajua Khaligraph atatokea ni mnoma kuliko huo mwingine, sitaki kumtaja. Unaelewa?
Ehe.
Hii si kama music industry.
Ehe.
Leo utatokea ushinde, kesho utatokea ushindwe.
Ehe. Hainanga ati wewe ni wewe.
Hainanga wewe ni wewe. Hainanga nani mnoma nani si mnoma.
Ah, ah.
Runway nayo itakusurprise.
'Cause ni nini haswa? Okay, sijaielewa modeling. Wewe ndo unanifunza by the way for the very first time, eh?
Aha.
So ni kumaanisha kunanga ule ti undo stero kwa hii mambo, undo kusema sasa. 'Cause how?
Hakunanga. Hakunanga juu judges wana change every now and then. Every event imepangwa na organizers wenye wako na target specific. So kuna wenye wanataka mtu wa kufanya na yeye charity.
Got you.
Kuna wenye wanataka brand ambassador. Kuna wenye wanataka mtu wa kuwa represent hivi na hivi. So all the time they'll have a different person mwenye wana feel ana fit hii position.
Different targets.
Yeah.
Oh, wow, nice. So Nancy ndo huyo amesoma Raima, ndo ameingia high school, ndo amekuja amekuwa Miss Kiambu. Wazazi wanasemaje pale nyumbani?
Wazazi wako tu easy.
Wakiona unapiga hiyo dress iko na slit mpaka hapo, wako like, Nancy, are you wewe ndo ulikuwa Sunday school wewe?
Wako, hey, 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 hey.
Yeah.
My mom has been very supportive all along.
Wow. Aha.
Nasikianga stories na models wengine wakisema, oh, wazazi wangu walisema kama na model ni hame.
Aha.
Wazazi wangu walisema modeling ni devil worshiping. Wazazi wangu walisema nini. But mimi sija experience hiyo.
Sijui hiyo crown ya Lucifer, sijui nini. Ehe.
Mi sija experience hiyo.
Aha.
My mom has been my greatest supporter, my greatest fan.
Wow.
Design ikienda runway mambo ikose kwenda vizuri,
Ana.
atakuwa tu like it's okay.
Aha. Kuna next time.
Ingine itakuja.
Ehe.
At least you know something new. You know something you did yenye hufai kufanya. So that has been my mom.
Wah, mzazi digital.
Yeah.
Mimi nilikuanga msanii nikiwa high school.
Yeah.
Hata I guess mzazi ndo alifanya niache kuwa msanii bwana.
Ah.
Cause ako zile za unatembea na watu wanakaa hivi na hivi, eh? Usitembee na wale.
Aha.
Usiende hii. Cause si tulikuwa tunapotea shule by the way.
Ah.
Nikiwa form 3 ndo sasa kulikuwa na wasanii chipukizi kina Willy Paul ndo wanakama pale kwa gospel.
Aha.
Ndo Willy Paul anatufanyia ile ngoma ya Ongo Sitolia. Sisi tuko pale form 3. Kama kuna mtu angefanya niache shule ni watu watatu. Nikiwa msanii sasa form 3 au angefanya niache shule. Tulikuwa tunapotea shule na jamaa fulani tulikuwa tunasoma naye, alikuwa anaitwa Anthem.
Aha. Anthem.
Unasikia Willy Paul ako na show wapi Huruma? Hiyo lazima nipotee shule.
Ah. Lazima nifike.
Yeah, Bahati.
Aha.
Kwanza Bahati time alitoa ngoma ya Oh mama, mama hiyo.
Aha.
Ay. Wacha mwingine alikuwa anaitwa Ekodida.
Akodida. Hata sijui nyimbo zake.
Ule wa vidole vidole.
Oh.
Ay. Au wasanii watatu walikuwa ghetto yetu. Wangefanya nipotee shule. Juu niko like wow. Uni Ekodida. Yeah. Kwanza hiyo time alikuwa anafanya akistama.
Aha.
Psalms 23. Amefanya ngoma inaitwa na tunatoka ghetto, ghetto, ghetto.
Oh. Aha. Hey, ukisikia hivyo we nani?
Nakwambia shule tungepotea. Tulikuwa tunapotea na jamaa anaitwa Anthem.
Aha.
Although tulipigwa suspension juu ya avocado na fish.
Oh.
Hiyo story nitakupea siku nyingine.
Eh, huku kuna tea.
Nitakupea. Tulikuwa tumeenda kununua avocado na fish.
Aha.
Mambo fulani ikafanyika. So Nancy, umegrow, umekama, umekuwa model, umekuwa Miss Kiambu. Challenges?
Challenges zenye nimeencounter mostly ni financial. Modeling is an investment. Modeling si kama msanii unatokea unaingia stage, unapewa mic, unaperform, unapewa zako ukienda.
Lakini pia usanii iko na investment before ufanye ngoma ihit.
Yeah, before, but ukisha hit si ni hivyo.
Kwa competition, yeah, kwa competition.
Modeling hata ukishaiva, you still need to invest. Kama ni kwenda runway, you need those costumes.
Oh, kuna costumes specific za runway.
Yeah. Ukiambiwa cocktail wear, kuna mtu amekuja na cocktail wear safi. Wewe huwezi ingia tu kwa closet you come up with something. Creative wear si kitu unaweza toa kwa closet.
Sure.
So you have to invest, you have to gather resources. You have to create time. Kila time unaenda training, training, training. Unaona? You have to network.
Networking sana sana. Unajua mimi nilikuwa nadhani model ni kitu ikisha kuingia ni hivyo. You can relax and wait.
Hakuna.
It's like a lifestyle.
Yeah. Tunasemanga model hana off day. You have to look good every day.
Sure.
You have to have your nails done all the time.
Hey.
All the time unaenda runway lazima ukuwe na outfits kali kali. Lazima ukae ukipost every now and then. Ni kama yani we ni influencer.
We
So it comes with a lot.
mnakuanga na managers.
Yeah. Yeah. Kuna ukishafika mahali fulani, yeah, you need a manager. Juu uko na brands unafaa kushoot nazo, uko na events unafaa kuenda. So you need someone to help you.
Umenichanua kitu moja. Unajua mimi nilikuwa nadhani hizi luku mnapatiangwa na the company. So
Models mnasikia huyu kweli?
mi nilikuwa nadhani hizi luku mna juu kuna luku naangalianga hivi nashindwa, wait, wait, wait a minute, ile sijawahi ona. Nilikuwa so it's your own creative.
Yeah, it's your own creation, either from the mind ama you do your research, be it online, Pinterest, TikTok, and then you recreate it. Yeah.
We watu wa kumodel, leo tuko na class hapa bwana. Leo tuko na class. So nakumbuka, make sure una hit your button ya kusubscribe, make sure una tusubscribe ya, make sure una comment, make sure una like na una share na mabeshto wako pale mtaani.
Yeah.
Msikae hivyo pia, make sure una subscribe. Na siku ya leo tuko the Dalton Grand Hotel. Ukiona hii place inakaa fiti hivyo, jua inaitwa the Dalton Grand Hotel na iko Murang'a next to Family Bank na tuko opposite Astro Mahesh petrol station. So ukitaka kutembea, ukitaka a very good place to relax, ukitaka conference hall, well equipped conference halls, ukitaka vitu kama gym, tuko na gym by the way, tuko na club inaitwa Safari Lounge, tuko na the one of the best 5-star hotels in Murang'a County ni the Dalton Grand Hotel. Ingia pale hivi Facebook, ingia TikTok yao, make sure unawaangalia uone vitu tuko nazo, Airbnb ziko, accommodation moja safi na bei ni nafuu. The Dalton Grand Hotel. Tuendelee. Nancy, ndo hiyo the model. So, niko na swali. General question. Ushaikutana na any social media bullying?
I don't think I've ever. Sijawahi.
Ushaipatana na mtu amepata the social media bullying?
Yes. Yes. Mostly, hata kwa hii industry, let me talk about the industry. You're a model, umeenda event, umeenda ukashinda, na of course, kila mtu anakuanga na mtu wake anataka ashinde, si ndio?
Yeah. Sure.
So kutakuwa na watu wanakutroll, wanakuroast pale online, anakaa hivi, amefanya, amefanya. So myself, I've not faced that, but I know of people who have had to deal with such.
For instance, ujipate kwa hiyo situation. Watu social media wanasema oh, like this, like that, up and down. Unaweza ihandle aje? Because let me tell you, watu wengi tunapitia kitu inaitwa social media bullying. Na wengine wetu hatujui kuihandle. Unasikia mtu sijui, oh, kitu ilifanyika alijiua. Mtu alikuwa na dream kama hii ya kumodel akaambiwa, ah, wewe ni mrefu bana, itoa hiyo urefu yako, nini, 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 aka give up. So we how do you handle, how can you handle it?
One thing about me, I'm very positive.
Yeah.
So kitu yenye unaniambia nitakaa ni analyze.
Yeah.
Kitu yenye anasema ni ukweli ama anasikia tu vibaya because of what I'm doing. So I'll just analyze the whole situation. And then nikae tu nijiambie, huyu ni mtu tu mwenye anatamani kukua penye mi niko.
Yeah.
Ni mtu anatamani kukua kwa position yenye niko. So, you know what?
Yeah.
I'll keep doing it.
I'll keep doing it ndo upate content. Mi naye I'll keep doing it upate content. Juu itafika point ushaikuwa umekosea mtu and then unapata naye anakuongelesha tu vizuri. Hajakasirika, akuconfront, na umemkosea kabisa.
Na ulikuwa na ubaya na yeye.
Unakaa unajiuliza, na kwani ananipangia aje? Ama ampanga kunifanyia nini?
Ile guilty ya nimekukanyanga na ureact.
Exactly. Nikakukanyanga tena ureact. Kwani unanipangia aje ama ni nini urada?
Ni wale watu wenye unakoseanga, badala ya umwambie pole anakuambia, "Oh, I'm sorry."
Yeah.
Unashindwa, "Wait, wait a minute. Kwani ni mimi sielewi ama juu?"
Exactly.
Yeah, so you are that people.
Yeah, I'm that kind of person. So me, I'll keep doing it. Sita argue na wewe ndo ufike point hadi uone yenyewe. Udem, mi ndo niko na shida.
We.
If it becomes too much, I can take maybe a social media break. I nijipe tu time to recharge, re-energize, and then I come back strong.
Like how MC Gogo did. We. John. How do you stay updated with fashion and modeling trends?
Oh yeah, I love fashion. Fashion is my lifestyle. So in everything I do, I have to stay updated.
Yeah.
So normally nafanyanga hivyo through events. Mi ni mtu nitaenda kwa events. Mi huenda events sana. Ukiuliza my fellow title holders huku shule, watakwambia, "Yo dem, udem naye ameexplore."
Ah, ule ametembea. Ule naye ametembea.
Hiyo title ya Miss Moot, hiyo title ameitumia. Hadi sasa waniambia, "Hey, Miss, sash yako imetokana." Naambia, "Yes, because it's my time to hand over.
Ni kazi.
Nimefanya kazi ya kutosha."
Yeah. By the way, you handling over.
Yeah, tomorrow actually.
Wow.
Tomorrow.
Leo ni Thursday.
Yeah, tomorrow.
Kesho Friday.
Yeah.
Watu wa Mut. Watu wa Mut.
Kesho tuko na sherehe.
Sherehe ndo hiyo. Watu wa Murang'a University, big up yourself.
Yeah.
Na Miss Mut 2024 2025, si ndio?
Yeah.
Anaifanya kitu inaitwa handing over. Si kushindwa ameshindwa.
Yeah, handing over.
Ana mentor wengine.
Yeah.
Okay, how does handover go?
So we'll have another contest.
Can you contest?
No, I cannot.
Why?
I cannot defend the title.
Kumaanisha huwezi pigania hiyo title.
Yes. Kwa vile kila kitu iko na rules kama politics, huwezi kuwa in government for more than 10 years.
Huwezi kuwa preso more than 10 years, yeah.
So pia modeling, huwezi defend the same title. You have to hand it over to another person after 1 year.
So we ukihand over, wewe unaenda wapi?
See, I'll continue. I'll still explore. I'll still be in the industry, but not as a Miss University.
But the title remains Miss Murang'a University 2024-2025.
It remains to be mine. I'll keep the sash, I'll keep the crown.
Okay. So, sijaelewa. So, hii itabaki yako.
Inabaki yangu. Kona 24 25.
The crown.
Mwenye nakuja ni 25 26.
Oh. So the crown will still be yours.
It still be mine.
So ni title tu una hand over. Wow.
Yeah.
Wow. That's good.
Nitakuwa tu emeritus.
Bado mnalearn, eh? Ma DJ na wasanii bado mnalearn, eh? We are in this together. So leo niko na Miss Murang'a University the year 2024-2025. Na leo maswali ni mingi. Leo nimekaliwa, by the way. I told you I'm bringing you the best, the great and one of the decorated guests. Na I hope mmeona sijawaangusha. So tell me what's happening tomorrow.
So tomorrow,
Generally, yeah.
from like the whole of the week, tumekuwa na cultural week.
Yeah. Murang'a University, yeah.
Najua umeenda events, umejua cultural week when ina happen.
Yeah.
So tomorrow mchana tutakuwa na celebrations za cultural diversity. Kama ni Wameru wakuje wafanye mambo yao, Wakikuyu wafanye mambo yao, Wakale, Wajaka, wote wote.
Wajaka.
We'll have a competition ya communities.
Yeah. Yeah.
After competition ya communities, we'll have the winner, of course. And then katikati ya wiki tumekuwa na competitions za games, pool table, nini nini. Tumekuwa na za dress code, kila siku imekuwa na dress code, professional wear, crazy wear. So after we're done with the communities, tutakuwa na Food competition. It's like a food immersions.
Yeah, I got it.
Watu wa Meru wapike their staple food ama ya cultural, wengine wapike. Again, we'll have the best.
Wakikuyu tupike mukimo.
Yeah. So after hapo tutakuwa na awarding ceremony and we'll be having our vice chancellor atakuja the awarding ceremony.
Yeah. Yeah. Wow.
Tuta award wenye wote wameshinda kwa wiki.
Wow.
After the awarding, now we'll have the Moot Gala Night.
Tufike hapo.
It's a night of elegance, beauty, basically modeling. Everything beautiful, looking good. We'll have that. So we will have contestants. I have ladies and gents we've been training. So wao ndo wataingia sasa runway.
So you do train.
Yeah, I've been training. Hata sahii nimetoka training ndo nikuje hapa.
Wow. So uko na watoto.
Yeah, I have my kids, I have my babies.
Yeah. Tunawaitanga watoto. So uko na watoto.
Yeah. Yeah. I have 27 of them.
Woo!
Wataingia runway kesho.
Watoto wote wa Nancy. Big up. Big up. Unaona anawatambua. Unajua watu wengi si rahisi utambulike, lakini anawatambua.
Yeah.
So big up.
Yeah, hey, nawatambua sana. They've made my reign very easy, very fun. They've been everything I'd ever need.
Na vile unakaa mpole.
Sikwangi, kwa ground, ask my babies, kwa ground mambo ni different.
Mambo ni tofauti.
Because I'll want you to become the best version of yourself.
Sure.
So tukienda nje tutacheka. Tukiingia hapo, ay bana, tuna focus.
Sure.
So wote wataingia runway, wapiganie Miss Moot, wapiganie Mr. Moot. We'll have judges, we'll have a panel. We have categories: introduction wear, creative wear, culture wear, gothic, cocktail, and dinner wear.
Wow. Na nikuulize, ni categories gani zinakuanga official kwa modeling? Like
Like zile compulsory ama compulsory ni introduction. We lazima tukuwe na introduction wear na pia lazima tukue
Kama curtain raising. Kama curtain raising ama.
Introduction ni mmepewa a common theme, nyi wote mvae hivyo.
Oh yeah.
And then sasa from hapo judges watajudge creativity yako in bringing out the theme, maybe black and white. Kuna mtu atavaa tu t-shirt na trouser atokee. Kuna mtu ataenda ashone shati kali na trouser kali atokee.
Yeah.
Kuna mtu atakuja na inspo tu kali but ni black and white. So hiyo inakwanga tu ya mkuwe wote uniform, but tuone nani ako na creativity ya juu.
Nani mnoma? Nani anafikiria kuliko wengine?
And also we must have dinnerware.
Aha, dinner, yeah.
Dinnerware na introduction wear ni lazima. And also in most cases creative wear.
Creative wear.
Yes, we don't want to have someone who is just beautiful, someone who is just handsome and tall, but they can't think beyond the beauty.
So you want beauty with brain.
Yeah, exactly.
Yeah. Huh?
So utakuwa na panel, watachagulia the best.
Wow. Yes guys, na leo nimekuambia niko na leo nimesoma. Leo niko na Nancy Miss Murang'a University Technology 25. Yeah man, na nimekuambia kama huja subscribe kwa hii channel, make sure una subscribe, unafinya hapo subscribe, na make sure una comment, una like na una share na mabeshte wako. Usitake kusikiza hii conversation peke yako, usitake kulearn peke yako. So Madam Nancy, in Kenya ni brand gani ama designer mgani unaweza taka kuwork na yeye?
Wow.
Maybe now or in future.
Okay. So kuna brands kadhaa naweza taka kuwork nazo. One ni Denri. I think everyone knows Denri.
Yeah.
Denri. Naweza taka kuwa model wa Denri. There's LC Waikiki.
Elsewhere Kiki.
Oh. There's Home.
Home.
You know Home?
Yeah.
Inakwanga maybe na outfits za gym nini nini.
Yeah.
Pia naweza taka kuwork na Home. Yeah.
Wow. Ni nini unique na hizo brands?
I think zime outstand, ziko outstanding kwa industry, zimejisimamisha vizuri, and from what I see from their models, they are doing amazing.
Economic wise, kuna watu wananiulizanga, does model pay?
Yeah, it does.
How? Juu hao watu wako like, kama hakuna competition, then hatuwaonangi tena bwana, kwani? And they see you looking good, they see you mnaendelea na life. How?
Yeah, that's a very good question. And yes, modeling does pay. Modeling si kukuja tu event. Unaweza kuja event hata ushindwe na you used money.
Sure. Yeah.
So si hapo tu kwa event penye inakulipa. Nasemanga unaweza kuwa hata na hii title but haikusaidii.
What matters?
What matters is how well do you network? How well do you interact with people? How hungry are you to go and get opportunities out there? That's the only way modeling will pay you.
Wow.
Wewe kujua kuna event ya high fashion and I can take part na nilipwe. Wewe kujua this brand is sourcing for ambassadors and I think I'm a good fit, naweza enda hapo.
Yeah.
So modeling will pay. Ukijua basically kujituma.
Sure.
Ukijituma, ujibebe vizuri and you invest in yourself, modeling itakulipa.
Wow, enyewe we ni mzazi, you are a mother of 27. Umeniambia 27 kids.
Of 27. Yeah.
Wow. Yeah, so comparing the fashion and modeling industry ya Kenya sahi penye tuko na place kama majuu, where are we? Are we far behind or are we almost the same?
Well, no, we are not almost the same and we are not behind. We're just there.
Tuko tu hapo yani.
We're lagging behind. One, because in Kenya, just like our, you have to know someone for you to maneuver in the industry. You have to know. Kama hujui nani, huwezi fanya hivi na hivi, unaona?
Na by the way, sijui hii kitu ilitoka wapi.
I know, and it's very wrong. It's very bad and I totally dislike it.
So iko like kama hujui Nancy huwezi ingia kwa hii kampuni, kama hujui Nancy huwezi compete kwa hii, na kama hujui Nancy huwezi shinda.
Uweze, yeah. So kuna events utaenda upate iko hivyo, and that's a very big challenge in a world today, juu utapata kuna mtu ako na potential but just because hajui anyone ama hana hiyo ya kupeana, anabaki tu amefinywa, ameachwa nje.
Inaitangwa hongo, si pesa.
Oh yeah, sawa.
Hongo, eh.
Hana hiyo ya kupeana, so haezi maneuver juu ana hiyo yani uwezo, haezi fanya hivyo, si ndio?
Yeah.
So inabaki ile potential ako nayo inaenda tu hivyo to waste.
Uko tu sawa kiwewe. But utaipata opportunity ya show up.
Inaenda exactly. So maybe ni mtu mwenye angekuwa na mtu wa kumshika mkono angeenda very far.
So that means the main cause here ya sisi kukua behind ni corruption.
Yeah, this corruption, let's say.
Nadhani ingekuwa model hakuna corruption. Kwani iko kila mahali?
Si tulienda na wewe event juzi, unakumbuka? Wakaniambia wewe ni Miss Moot.
Story of another day. We.
So yeah, there is that. And also watu wame monetize industry sana. Mtu ana come up to na title Mr. and Miss Murang'a Town. Ye hataki kujua kama mkipata title mtafanya nini. Ye bora akuje apange event, atafute sponsors, apate pesa, angoje vile atapanga ingine.
Yeah. Akule hiyo pesa. Ukishinda we enda tu nyumbani ungoje ingine.
Wewe ukishinda, we ngoja tu next year ku hand over. Hakuna mtu atamentor hao models.
Wa.
So that's also another problem.
Juu hata kwa mziki kuna mahali niliona event ingine fulani. Msanii anakama anasema ni talent search. But si kuenda. Do you know why? Juu the question was, shida si talent search. Shida ni ukipata hii talent unaipeleka wapi?
Ukipata hii talent yangu utanisaidia aje kuinurture?
Juu kila mtu ako na talent. So ukipata yangu utaifanya aje?
I get it.
Ama ya wale wawili watatu wenye watashinda hapo hivi. Juu hakuna haja ya umodel vizuri leo nikupe 10,000.
Yeah.
10,000 hutalipa rent. Labda ufanye shopping yako ya this week and next week. But have I moved you a step? Nimekufungulia other opportunities.
Nah.
Unaget? Na hiyo ndo by the way mayouth wengi wanafanya.
Nataka kuwa king wa wasanii hapa.
Yeah.
But after being a king, then yeah, what else?
What else? What do you do?
Hiyo by the end inatupoteza sana. Nataka kuwa DJ mnoma sana na compete, mimi ni number one.
Yeah.
Umepewa hata 20,000, hata 50,000.
Yeah.
Then after that unarudi pale pale penye ulikuwa.
Sure.
Kama ulikuwa resident wa club fulani ama kama ulikuwa model tu wa Moot, unarudi tu pale Moot.
Yeah.
So I guess that is the problem.
Yeah, sure.
Juu people don't want to share opportunities to the qualified people.
Yeah.
They want to share opportunity to people who they want, to people who they like, to people who they know.
Yeah. To people who they feel they can manipulate or control.
Sure.
Yeah.
Hey, enyewe ni pangumu. We kama unafikiria kuingia kwa hii art, let me generalize it, art ni ngumu wenyewe.
Yeah. Eh.
So, comparing, sasa si majuu. If we compare Kenya and Tanzania.
Well.
Samia sina ubaya. If we compare Tanzania in terms of model and fashion in Kenya.
Sitaki kusema wako chini, lakini nikaa nishasema.
Yeah. Big up to my Tanzania peoples in the party.
Eh.
What makes you think wako chini?
Mi ni mtu napenda research, si nimekuambia. So nitakaa online, lazima kama ni event ya Miss Grand ina happen, kama ni event ya Miss Tourism International, I'll be there looking out for Africans.
Yeah.
Nitakuwa like, okay, Africa tuko na Kenya, tuko na nani, tuko na nani. Na basically whatever they bring to the runway, but wanahitaji tu kuimprove kidogo. Yeah.
Lakini hawaja improve. So mapro wao hivyo ni kumaanisha ma student wao wako wakienda Tanzania
Something needs to be done. Ah.
wao ndo superstar.
Samia anawaita wote, njooni.
Kujeni dinner to, Okay, so unawezangaje ku maintain your physical and mental health since uko kwa industry ya art, hii industry ya modeling and fashion?
Wow, that's a nice one.
Yeah.
So achana na modeling pekee. I believe in everything. Hadi wewe in the entertainment industry, you have to learn between balancing your life as an MC and your personal life. Sindio?
Yeah.
So I think I've normalized that. I know how to balance between time ya mimi kushow up and train my models, time ya mimi kushow up kwa charity events, na my time alone.
Yeah.
I need to take care of myself. Physically, I go to the gym.
Wow.
Yeah.
Mi nadhani gym inaendangwa na watu wako na okay.
No, I want to tone my body.
Physically fit.
Yeah.
By the way.
Physically, I go to the gym. Mentally, I make sure apart from modeling, nakuwa kwa spaces zenye zinanijenga, zinani build, na pia zinanionyesha life is not just like smooth. Unaona?
Yeah.
Juu kwa industry pia si rahisi.
Yeah.
Utakuwa miss, but that's not the end. Utapata opportunities, that's not the end. Juu at some point watu wako na expectations, sorry.
Sure.
Kuna vile wana expect ukue juu ni Miss Mut.
Yeah.
Kuna vitu hawa expect ufanye juu ni Miss Mut. So ukilearn kukua yourself, na ujue kubalance, having your time alone and prioritizing yourself, then that will not be a challenge.
So when ni wale wa I do me.
Yes, I do me. I fucking do me.
I don't care what they say, but I'm me.
I do if it matters and if it's important.
Yeah.
If it makes sense, then I care. Thank you for your, yeah.
Wow, that's nice. So what is your experience being Miss Mut? Kuna feeling aje yani ukitembea tu hivyo shule, watu wanajua, oh yeah. Ukitembea tu hivyo tao watu washajua, wow, ule ndo queen wa Mut.
It's amazing sana. Yeah, it feels good. Kwanza sasa tuende kwa mamangu.
Yeah, hata mimi siwezi feel vibaya.
Mamangu kama hii juzi graduation, anaambia mauncle zangu, maauntie zangu, "Nimeona niwe muthaka muno university yothe." Like mmeona yeye ndo mrembo sana kwa hii university yote. So like mamangu pia ana Sijui ana feelingi tu vizuri. Mtoto wake amekuwa a miss of the university. So ye pia ananifeel nione enyewe it's not something normal. It's not something small.
Yes.
Kukuja kwa shule, ukipita tu mahali, "Hey, Miss Mut, Miss Mut, hey, sijai salimia Miss Mut, nisalimie Miss Mut. Miss Mut, Miss Mut."
We ni celeb huko.
Nitaamka, nimeamka asubuhi, napata models wangu amenitext, "Hey miss, good morning miss." Nasikianga tu vizuri.
Wewe. And
But on the other side, watu wako na expectations, nimekuambia.
Yeah, sure.
Comrades wana expect Miss Mut anafaa ang'are kila siku. Miss Mut anafaa afanye hivi. Miss Mut afaa afanye hivi.
Anafaa kuwe na GLing.
Unaona?
Hafai kukula kwa mess.
Yeah. So, yeah.
Hafai kubebwa na nduthi. So how do you encounter that?
Hiyo inanihappenia, but naimanage. It's very easy to manage it.
Unaimanage?
Juu I don't fake who I am.
Yeah.
I'm very real with myself and with other people.
That is the best thing.
So mtu akiniona nikifanya kitu fulani, atakuwa like, "Ai, Miss Mut na amefanya hivyo." Atajua yes, Nancy ni Miss Mut, but ako na a personal life.
But ni murio wetu.
Ako na a life out of, unaona, like I'm a miss of the people. Kama ni tuende wapi, mi niko. Tufanye hivi, mi niko.
Kama president.
To joke, upuzi, mi niko.
Ni kama president. Pia yako na watu wake, yani mamorio wangu, they can talk, they can laugh, they can joke, they can get.
Yeah. Yeah. And so hiyo ndio kitu imefanya reign yangu imekuwa easy.
So,
Juu I didn't fake, so hakuna point nilipata watu wananiroast ama wananitroll ama wananiongelea wakisema yeye anajifanya na ako hivi na hivi na hivi. So reign yangu imekuwa very easy. Yeah, because I've been real.
So how do you balance masomo, modeling, relationships?
Relationships eka kando.
Oh, hiyo utajibu ya mwisho, eh?
Hiyo eka kando. Kubalance masomo,
Watu wanaficha huku kama silaha.
kuficha, ingia hapo kwa comment section. Useme nimekuficha. So, yes, very sure.
Uko sure like ai Nancy, huna hata crush?
Unajua crush ni kitu ya time kidogo na inaisha.
Ungesema uko kwa process.
Sijaona potential.
Boy child, hamjitumi bana. Mnaniangusha. You are not setting yourself. Hamjitumi. Ama shida ni gani?
Wananiogopa.
Oh.
Wanaona huyu
Si,
kumhandle, kumweka, anataka akae hivi kila saa, anataka hivi, it's too much.
Now, can I ask you? Now, out of modeling, now in a relationship, uliacha relationship juu ya modeling na masomo ama ni wewe kutaka kuchagua like let me now focus?
Modeling ilinipata kama siko kwa kina ndoa.
Oh, ndoa walikuwa shahama hiyo ploti.
Walikuwa washahama back in the year 2022. Na mimi nilianza modeling 2023.
Miaka ngapi? 3 good years.
Yeah.
3 years down the line.
Yeah. So hiyo haijakuwa challenge. Kubalance masomo na modeling ni easy. There's a time for everything.
Yeah.
Kalenda ya university si kama ya primary ama ya high school.
Sure.
You have 1 to 2 classes a day, at most 3. Hauna classes daily. Weekend uko free. Hakuna mtu anakuambia kuja, fanya, enda pale, fanya.
Na time na mabeshte nini nini.
So you have a lot of time. Wewe ndio unajipanga.
Oh.
Yeah.
Yeah, as we are winding up. Kumbuka ingia pale hivi YouTube, we mwenye watu watch through YouTube, make sure una subscribe, make sure una comment na una share na mabeshte wako. Na hii episode imekuwa ni yangu ya kusoma vitu mingi. Yeah. Na Nancy, quick fire questions. Ni nani wa kwanza unaweza pigia simu ukiwa kwa ngori na uko sure atakusaidia?
Wa kwanza mwenye mpigia niko kwa ngori.
Uko kwa ngori tu ushike simu useme let me call. Nani wa kwanza anakuja kwa akili yako?
Ina depend ni ngori inakaaje. Of course kuna ngori huwezi ambia mzazi.
Kama gani?
Nimeshikwa, umeshikwa nini?
Kushikwa ni normal. Kwani tunaishi wapi?
Umeshikwa ukifanya nini?
Bana, we ni thug.
Okay, another quick fire question.
Uh-huh.
Artistic. Eh? Godi Tena ama Tipsy G?
Tipsy G.
Tipsy G.
Eh.
Ha, Tipsy G ama Spoiler?
Ah. Tipsy G bado.
Ha, Tipsy G ama Iyani? Okay, Iyani ama Willy Paul?
Yani. Yani.
Wow, Iyani ama Dula?
Yani.
Iyani ama RG?
Yani. Hapo hapo umeninasa.
Wako 50-50.
But Iyani, but I love Iyani.
Who is your crushy DJ? Who is your DJ crush?
Anaitwa aje? Si wa Kenya. Mo what?
Kwani huh? Crush humjui jina?
Imekataa na anakuja Januari. Anakuja Januari Kenya.
Who is that? Nani wanakuja Januari Kenya? Eh.
Ramo.
Eh?
Ramo.
Oh.
Ramo.
And who is your crush artist?
Artist.
Locally.
Locally.
Yeah.
BN.
Oh. Juu ya nini? Juu ya kipara ama
BN. I BN, BN bana. Ah, BN ni mnoma.
ni mnoma, but one kuna tu vijana kina Mr.
Akina?
T.
Ah, Mr. T wimbo moja utashinda digi 1 2 3. No.
Hiyo si maoni yangu.
BN.
Hiyo si maoni yangu.
I didn't mean to, but nimesema.
Yeah. Hajasema lakini alikuwa aseme tu lakini hajasema.
Yeah.
Ha, now, if you are told to invite a female DJ in one of your great event, who will you invite?
DJ Lindsay.
DJ Lindsay. Wow.
Lindsay.
Wow. Kuna kitu ningesema lakini nitakwambia off camera.
Sema.
And one, ni DJ mgani male unge invite?
Male. Wa niko na wengi.
Uambiwe tu uchague mmoja. Ti, ti, ti.
Mwenye sasa aya. Acha niseme sasa mwenye naeza invite, not because yeye ndo mnoma sana ama si mnoma, but ni mtu nimeona akigrow from scratch na vile amejituma.
Yeah. Juu ni mcute. Oh.
I feel he's doing very very well and in the years to come atakuwa a masterpiece.
Who that?
DJ Caesar.
DJ Caesar, wagwan to DJ Caesar, big up. Ah, yeah, DJ Caesar, wagwan, wagwan, wagwan.
Yeah.
Nice one.
I think you've seen him grow.
Tumework na yeye.
He's doing very well.
Yeah, hata our last event alikuwa DJ Caesar.
Yeah, hapa Dalton.
Yeah.
Yeah.
Siku hizi anajiita I am DJ Caesar pale Instagram, si ndio?
Oh, yeah.
So majamaa tembeeni pale Instagram. And now, Murang'a, if you are told to choose one hotel yenye ungetaka kuspend a night to, yenye iko na rooms, yenye ungetaka kuspend a night in, ni gani?
Well, hotels ni mingi.
Name three. The top three.
Kuna Nokras. Kuna, yeah, Nokras zote mbili na Dalton.
Nokras ni mbili. Chagua moja. Nokras chagua moja.
Nokras, nichague moja, Nokras moja. Nokras ya Riverine.
Wow.
But the best of the best, Dalton. The Dalton Grand Hotel is amazing.
Dalton Grand Hotel.
It's something else.
Wow.
Yeah.
Who did your nails?
La Chic Beauties. Anaitwa Megan.
Wow. Mpige big up moja hapo moja.
Yeah, a beautiful lady anaitwa Megan. Pale La Chic Beauties kando ya KWFT.
Murang'a County.
Murang'a County, Murang'a Town.
Big up to La Chic.
Yeah.
Mbogi yote ya La Chic manze, big up. Nyinyi ndo umetengeneza hizi kucha zimekaa fiti za Miss Mut, Murang'a University of Technology.
Yeah.
Who made your hair?
My hair, it was done by a friend, the installation.
Yeah.
But naendanga retouch kwa Jose Sister Locks and Dreadlocks.
Jose, big up to Jose.
Yeah.
Now, nani alikudress?
I dressed myself today.
Today.
Yes.
Other days, who dresses you?
Now working in a designers different.
Different, different.
There's Royal Desk Designs, ako Nairobi.
Wow.
There's Gatti Crochet Designs, and they also Peter Boat.
Peter Boat.
Yeah.
Wow, nice. Now, kitu ingine ya mwisho. As a model, ungeambiwa uchague country moja yenye ungetaka kutembelea as a model, ungechagua gani?
Paris.
Why?
I feel like modeling ya Paris, it's on another level. Yani models wana earn, models wako na lifestyle zingine. Niko tu, yo, I want to be like you. I want to be in your position.
Utafanya niende nifanye research, eh?
Paris na Dubai.
Dubai.
Yeah. Come to Dubai.
Welcome to Dubai. Wagwan.
Yeah.
That's so nice. So, kesho ndo the D-Day.
Yeah.
Tukimalizia, kesho ndo the D-Day.
Yeah.
How are you feeling ku hand over the crown? Like, una feel like kama siko haiwezi happen. Kama siko hii title siwezi patiana kama siko. I got it. So you feel.
It's a balance of being excited and being emotional. I'm emotional because I don't know what life will be like after this. Waking up, hakuna mtu ameniambia good morning miss. But I'm positive nitapata opportunities zingine.
Si sasa unapata grandchildren wenye walikuwa wanakuambia miss.
Yeah. And now I'm super, super excited because I've inspired, I've mentored, and I've nurtured talent. Sorry. I know nikiacha hii crown, ninaachia mtu responsible, mtu atakuwa committed, na mtu atatake modeling ya Murang'a University and maybe Murang'a County to another level.
Wow.
So I think I'm proud of myself. Yeah, I'm pretty sure things will run normally or even much better.
Something you can tell generally to.
Thank you, Murang'a University of Technology, for having me as your miss. This year has been amazing. It has been great. It has taken me to spaces I never thought I would be. Sidhani kama ungeniita hapa leo kama si Miss Mut.
Sure.
It has taken me to spaces I never thought I'd be. Like, it has just molded me. It has built my confidence. And I'd say it has made me who I am today. So thank you, thank you, thank you. And I'm super, super proud and grateful for giving me a chance to serve you as Miss Murang'a University 2024-2025.
Wow.
Yeah.
Naona uko composed. Hey, naona uko composed. So, as we parting shots, utatupatia social media handles zako.
Okay.
Ya tukue tukifuata kazi yako. Yeah.
Okay. So on Instagram, it's carebear_Bansi.
Care Bear.
Carebear_Bansi. Care Bear because I feel like I really care about how I make others feel. I really care about my impact in the world we're living today. Yeah.
You're bold.
So carebear_Bansi, Instagram, and TikTok, Brianna Bansi.
Brianna Bansi.
Yeah.
Pale TikTok. So make sure mme follow, make sure mme like pale Instagram na pale TikTok.
Yeah.
So any last word?
Esse que videri, to be rather than to seem. Become that MC you want to be rather than seem like you're one.
Sure.
Become that model you want to be rather than seem like you are a model. Yeah.
Utoke kwa ile situation ya wannabe.
Yeah.
Ukuwe now the B. Wow, nice one. So guys, thank you for watching. Manze tunasema asanti sana kwa kuwatch Kenya One YouTube channel. Make sure umesubscribe na make sure umeshare. Ili kuanga ni episode 1 hosting one of the great.
Yeah.
Hey, hata sidhani mutu kama ishaikuwa na Miss Murang'a kama huyu. One of the decorated. By the way, kuna kitu moja umenifunza. Penye uko, make sure umeacha seed.
Yeah.
Kama venye umeacha 27 kids of you.
Yeah.
Make sure umeacha impact yenye mtu ataifika mahali aseme wa isipokuwa ni nani?
Yeah.
Hiyo ingekuwa ngori, eh? Isipokuwa ni nani alifanya nijijue, hii ningeteseka. So guys, I hope pia nyinyi mmelearn. So as I parting shot, make sure umesubscribe. I'm your host MC Sisto Kings KE. Situpatane episode 2.
Bye.
Adios muchachos. Tupatane.